Pengine itachukua muda kwa Ringtone kueleweka kwa hiki ambacho amekuwa akikilalamikia siku zote kuhusiana na Willy Paul Msafi. Sasa unafahamu amekuwa akilalamika kuhusiana na lifestyle ya Willy Paul, ukizingatia Willy Paul ni mwimbaji wa Injili. Yeye anamuona kama ni mkosefu kwa sababu kwa matendo yake pengine ama lifestyle ambayo anaishi anaamini kwamba haiendani na umungu, unaelewa?
Ulokole Umungu.
Sasa leo ameweza kuweka picha ya Goodluck Gozbert kutokea Tanzania. Huyu ni mwimbaji wa Injili kutokea hapa Tanzania. La akaweka vile vile picha ya Willy Paul, mwimbaji wa Injili kutokea Kenya. Willy Paul kwenye hii picha anaonekana yupo na kifua wazi, umeona, lakini ana wadada wawili pembeni wamesimama nao kama walinzi, lakini Goodluck Gozbert kavaa vazi la suti.
Kenya. Walinzi.
So kwa tafsiri ya haraka anamaanisha kwamba jamaa anavaa kiheshima, lakini Willy Paul amekuwa na maisha yake kama wasanii wengine ambao wanaimba nyimbo za kidunia.
Yeah. Kabisa.
Lakini baada ya kuweka hizo picha mbili kuziunganisha, kuweka kwenye page yake, ameweka caption kwamba Tanzanian gospel artist versus Kenyan gospel artist. Akaweka emoji za kushika mikono kichwani kama anashangaa, anastaajabu.
Nashangaa se.
Akamalizia kwa kusema there comes a time when silence towards evil is betrayal. Umeelewa? Kwamba itafika muda ambapo ukimya, kukaa kimya mbele ya maovu itakuwa kama ni usaliti.
Usaliti.
Umeona?
Okay.
Kwa hiyo yeye anaamua kupaza sauti kwa kumkemea Willy Paul kwa haya ambayo yeye anayaona anayafanya na hayako sawa.
Nadhani Ringtone anachukizwa labda na mwenendo wa Willy Paul, anavovaa, anavoishi na vitu kama hivyo. Hapo ameweka picha mbili ya Gozbert na Willy Paul, akionyesha kwamba labda mtumishi wa Mungu, mwimbaji wa nyimbo za Injili unapaswa kuvaa vipi, mavazi yako yaweje. Ukiangalia hizo mbili kiukweli, Willy Paul hapo yuko mbavu wazi, hajavaa t-shirt juu, lakini pia yuko na hao wadada wawili pembeni, lakini Gozbert amevaa suti fulani hivi. Kwa hiyo yeye analalamikia sana sana matendo ya Willy Paul, lakini pia labda na mavazi ambayo anavaa hayaendani na tuseme na nini muonekano wa kimungu au kwa waimbaji wa nyimbo za Injili zile ambavyo wanatakiwa kuvaa kama vioo katika masuala ya kidini. Siwezi kumpinga sana Ringtone, unajua kwa ambacho anakifanya, siwezi kumpinga, lakini mimi naona kwa upande mwingine, yani njia ambayo anatumia labda kumwataki Willy Paul, sidhani kama inaweza ikamsababisha huyu jamaa akaacha yeye kufanyaje kuvaa vitu kama hivyo. Yaani unajua namna ambayo unaitumia labda kumshauri mtu ambaye unahisi ana matendo maovu katika masuala ya kiimani zaidi, zipo njia nyingi sana. Njia ambayo anatumia Ringtone kwangu mimi sioni kama ni sahihi sana, pengine anaweza akamrekebisha Willy Paul akabadilika. Nahisi kati ya hawa wawili kuna katikati kuna kitu kikubwa kinapelekea haya kutokea. Ni ngumu sana Willy Paul kwa system ambayo anaitumia huyo Ringtone kubadilika. Hata Gozbert hapa nyumbani kuna baadhi ya watu hawamuelewi mavazi yake anavaa moja, anavonyoa na vitu kama hivyo. Wanamuhisi kwamba ni msanii wa gospel ambaye yupo kidunia sana. Hapa nyumbani pia Gozbert kuna baadhi ya watu hawamuelewi. So nadhani kuna namna ambayo pengine Ringtone anaweza kuwa sahihi kumshauri Willy Paul, lakini kuna namna ambayo pengine anatakiwa kutumia sasa kumshauri huyo jamaa abadilike, lakini sio kwa namna hiyo.
Sawa, wewe mwana Yesu Nesi, pengine una mtazamo gani juu ya hili, umelichukuliaje? Au ndugu zetu wa Kenya, kwa sababu nyinyi ndo Willy Paul ni mtu wenu upo huko na ni jirani zetu. Sasa pengine mnaizungumziaje lifestyle, mbali ya kwamba watu Kenya wengi wamekuwa wakimshutumu kwamba Ringtone anatafuta kiki. Tuzungumzie sasa lifestyle ya Ringtone na Willy Paul.
Willy Paul.
Unafikiri ni sahihi kwa yeye kumkosoa? Achana na haya mambo ambayo anaandika social media, kwa maisha yao wanayoyaishi, ni yupi pengine mnafikiri pengine anaishi kimungu kulingana na kazi ambayo anaifanya ya uimbaji wa nyimbo za Injili?
Yeah. Yeah. Yeah.
Share kwenye sehemu ya comment, lakini usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi.
Yeah. Yeah.